Karibuni sisi sote ni mashahidi, tumeweza kushuhudia baadhi ya watu wengine pia ni viongozi kwenye asasi zao, wengine pia ni viongozi kwenye vyama vyao, wakiendelea kushiriki kwa kiwango kikubwa swala la mmomonyoko wa maadili, hasa katika wimbi la ushoga, usagaji na mambo mengine yote. Hivyo basi, lakini wameenda mbali zaidi, wamejaribu kuhalalisha swala hili kupitia mitandao ya kijamii, hasa mtandao unaojulikana kwa jina la mtandao X, ambao kwa zamani ulikuwa unatambulika mtandao wa Twitter. Lakini tunatambua vyema waathirikaji wakubwa wa haya mambo na athari za kimitandao ni sisi vijana wa Kitanzania, hasa vijana wa mkoa Mtwara. Hivyo basi, sisi vijana wa mkoa Mtwara tunaendelea kuiomba na kuishauri serikali kutokana na athari zilizopo na zinazoendelea ambazo zinaelekea na zinaendelea kuharibu utamaduni wetu sisi wa Tanzania, ukizingatia sisi vijana wa Kitanzania tunazo shughuli nyingi za kuendelea kuzifanya, tunayo mambo mengi ya kuendelea kujifunza, lakini baadhi ya watu wamekosa weledi wa kuendelea kutulea vijana wa Kitanzania. Ukizingatia nchi yetu imeandaa sheria nzuri kabisa za kulinda makosa yote ya kimtandao, hasa ukizingatia sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kifungu cha 14 kinachoeleza na kinachokataza moja kwa moja juu ya machapisho ya maudhui yote ambayo hayazingatii maadili pamoja na tamaduni zetu. Lakini mtandao huu, mtandao wa X ambao zamani mtandao wa Twitter, hivi karibuni wao wamekuja hadharani kuruhusu na kuongeza kipengele ambacho kitakuwa kinaruhusu watumiaji wa mtandao X kuweka mambo ama maudhui ambayo yanahamasisha ngono, mapenzi ya jinsia moja na mambo mengine yote ambayo tamaduni zetu zinapingana nazo. Hivyo basi, sisi vijana wa mkoa Mtwara tunawaomba sana watumiaji wote na tunaiomba sana serikali, hasa kupitia mamlaka ya kisheria TCRA irudi, kwani tunatambua kipo kipengele ambacho kwa yeyote atakayeenda kukiuka kipengele hicho adhabu yake iko wazi, inaelezwa. Mtu yeyote ambaye anayechapisha maudhui hiyo ambayo hayana maadili, kifungo chake ama adhabu yake ni faini shilingi milioni 20 ama kifungo cha miaka 7 jela ama vyote kwa pamoja. Hivyo basi, tunaiomba sana serikali na mamlaka hiyo irudi ianze kuisimamia sheria hii hapa haraka iwezekanavyo. Lakini pili, kulingana na mambo hayo yote yanayoendelea, sisi vijana wa mkoa Mtwara tunaiomba serikali ikiwezekana haraka iwezekanavyo waweze kuufuta mara moja mtandao huu wa Twitter ama mtandao X. Waathirikaji wakubwa ni sisi vijana wa leo, kesho na kizazi kijacho, kwani tunatambua nyie wazee wetu mmetulea vyema, hasa nyie wenye viti wa serikali za mitaa. Kazi kubwa mnazoendelea kuzifanya za kuwalea, hatuhitaji tuone zinaingia dosari, zinaingia doa bila sababu za kimsingi. Mwisho, kwa muktadha huu ni waombe vijana wa Kitanzania haraka iwezekanavyo, vijana wa Mtwara haraka iwezekanavyo, na sisi vijana wote ikiwezekana Afrika yote kwa ujumla tuweze kuungana, tuunganishe nguvu zetu sote kwa pamoja, tukemee vikali wale wote wenye nia ovu, wale wote ama mashirika. Tunatambua yapo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yanapata ufadhili wa fedha nyingi kwa ajili ya kuja kuharibu tamaduni za Kitanzania. Tuungane kwa pamoja kuweza kukemea tabia hizi, kuweza kukemea vitendo hivi ili taifa letu liendelee kuwa salama.
Na mimi binafsi natambua na nakiri kabisa, kupitia nyie wenye viti wa serikali za mitaa, nguvu yenu ni kubwa na munayo nafasi ya kuendelea kuilea jamii hii hapa, kwani mabalozi wa kwanza athari hizi zikitokea zinarudi moja kwa moja mtaani. Basi nikuombeni sana ndugu zangu, tuweze kuungana na tuwakatae vibaraka hawa wote, na tunatambua wapo wengine ni viongozi wa vyama vya kisiasa wanajaribu kutumia jambo hili kama kiki kwao, warudi kutafuta hoja za msingi za kuwasaidia Watanzania kwa ajili ya kuleta maendeleo, na wasitumie mitandao hiyo kuwagawa Watanzania, lakini pili, kuwakashifu viongozi wetu bila sababu za msingi. Sisi vijana wa Kitanzania, vijana wa Mtwara, tutaendelea kuwalinda viongozi, tutaendelea kulinda mila, desturi na tamaduni zetu zote, lakini pili, tutaendelea kuwa walinzi mahiri mashuhuri wa kuweza kuhakikisha nchi inaendelea kuwa salama.